Boys Music.
Yo, Nino.
Karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Haya, habari ya saizi?
Mzuri za mchana,
Nashukuru.
za kwenu?
Kwetu bana amani tu. Umeshindaje?
Nimeshinda kwa amani. Karibu kae.
Asante, lakini mimi sio mkaji sana hata nini mama.
Karibu kabisa.
Asante. Vipi mama, mbona kama hauko sawa, unaonekana ni mchovu mchovu? Kuna shida?
Ndiyo mchovu, naumwa, siko sawa. Hapa nikihitaji nifue, lakini namsubiria tu basi Nailamu. Akifika hapa hajafue, basi mimi mwili wangu haupo sawa. Najisikia kichwa kinauma baba.
Vipi, ushapata dawa?
Hapana, sijapata dawa.
Okay, Naila yuko wapi?
Nailamu kaenda bombani huko. Na yeye ndio namsubiria akifika afue.
Sasa kuna kiasi hapa kidogo cha pesa. Utaenda pharmacy kucheki vipimo, ukajua shida nini, na kama hali basi itakuwa bado haiko sawa, tutafanya mpango kwenda hospitali. Kwa hiyo kesho asubuhi au ni leo jioni nitakuja tena kuangalia kama itakuwa hali yako bado haiko sawa, tufanye mpango kwenda hospitali.
Haya, asante baba. Nashukuru kwa hili.
Ah, basi akifika Naila mtamsalimia.
Asante.
Basi ama mimi nilipita kuwasalimia, mimi naenda.
Asante, karibu.
Haya, asante.
Karibu kabisa.
Asante.
Asante baba. Nashukuru. Ehe, sasa huyu ndio mwanamume wa kumuoa mwanangu mimi. Ukisema kitu kidogo basi yeye anakupa maokoto. Ukimdanganya tu mimi naumwa basi yeye anatoa kabisa. Huyu ndio mwanamume, sio Dilamu. Karibu mwanangu, karibu mwanangu Naila. Mama huyo, karibu kabisa. Pole mwanangu, pole sana. Karibu mwanangu Naila, karibu sana.
Sasa hizi
Mzuri za bombani, umerudi salama.
salama.
Naila mwanangu, unasalimiwa na Flangi. Alikuja hapa kukuulizia, nikamwambia ameenda bombani, basi kaniachia na hela, akasema akija msalimie.
Mama, kwa hiyo mtu anakuja hapa anakupa hela unapokea. Eh? Kwa makubaliano gani? Kwa hiyo unaniuza, si ndio?
Hapana mwanangu, amekuja hapa kutusaidia tu, ile pesa tununue hata kama unga. Si unanijua mamako, mimi mtu wa maokoto. Sasa mtu hapa akifika akiniletea maokoto mimi napokea mwanangu.
Mama, kwani kila siku tunakula nini? Atulisha yeye? Hivi mama, mbona uko na mambo ya ajabu lakini? Sikia nikwambie, huyo Frank hapa sitaki kumuona na vitu vyake akileta sitaki upokee. Na kuomba mama, sitaki.
Dira. Dira.
Mama.
Njoo mara moja. Vipi, mbona kulala?
Ah, mama nishaona niuma. Si nini?
Mshono unauma.
Ndio, yani toka asubuhi yani sijaenda kokote leo, hata mazoezini sijaenda.
Lakini unajua kama unaumwa wewe.
Ndio najua.
Hapa kuna binti hapa namuona. Huyo binti anakuja kufanya nini?
Mama, si anakuja tu kunisalimia.
Unajua mimi mkubwa tofauti na wewe. Na ninajua kinachoendelea. Unaona? Bado mshono mchanga. Alafu unafanya mambo yako ya kijinga, Dira mkweli? Au anatafuta nini mimi wewe?
Mama, mimi sifanyi chochote na Nailam. Anakuja tu kuja kunisalimia.
Sio kama nakutukana mwanangu. Ila mie naangalia na hali yako.
Sawa, nimekuelewa, lakini ndio hivyo, mimi sifanyi chochote na Nailam.
Haya, lakini mimi najaribu tu kukuelewesha. Kama unielewi basi mimi natengeza mboga hapa. Na wewe si mboga utumii. Basi kanunue mboga utakayejua mwenyewe. Maana mboga hiyo wewe uli.
Sawa.
Naila mwanangu, unakubali kususa chakula kisa Dilam? Kweli? Naila, naomba unisikilize kwa makini. Yaani dunia ya sasa inabidi mtu awe na kitu ndipo aonekane mtu mbele za watu. Sasa wewe hapa wanakuja watu wenye afadhali ya maisha, lakini wewe bado uko na Dilam tu, yaani asio na hili wala lile. Naila mwanangu, kweli hivi kama mtu anashindwa kujisaidia mwenyewe ataweza kusaidia we mwanangu? Naila, thamani ya mtu ni kitu, pesa mbele, kelele hazijazi mfuko mwanangu, eh? Usiponielewa mimi utamuelewa nani mwanangu? Naila.
Mama, ni kweli pesa ndo kila kitu, lakini sio kila kitu ndo kinapatikana kwa pesa mama. Kwenye hii dunia utanunua kila kitu, lakini sio upendo wa dhati. Mama, utanunua vitu vyote, lakini amani ya moyo huwezi kununua. Mama, amani na upendo anaonipatia Dilam siwezi kufananisha na kitu chochote katika hii dunia, ukiachana na we mamangu mzazi ulionizaa. Lakini vingine vyote hakuna chenye thamani ya kumzidi Dilam. Nampenda sana Dilam na nipo tayari kukosa kila kitu, lakini sio kumkosa Dilam. Mama, nampenda sana Dilam.
Yaani huyu mtoto Mtoto kumzaa mimi mwenyewe hawezi kunishinda. Uliona wapi nazi nashindana na jiwe? Huyu mwaka huu lazima tu ataolewa. Hili nimelipanga. Ataolewa na mwanamume niliyotaka mimi. Mama Dila, afadhali nilivyokuona, mguu wote nilikuwa nakuja kwenu. Za saizi lakini za shamba.
Nzuri, vipi hali? Amani.
Mmerudi salama?
Salama Manila, mbona nitisha? Kuna nini kwani?
Hapana, hata cha kukutisha. Mambo tu mazuri ya heri.
Basi niambie.
Kuja kwangu nilikuwa nakuja kukuambia mwanangu Nailam anataka kuolewa. Sasa mwanao Dilamu aachane na mwanangu. Kaa naye umwelekeze vizuri, aachane na mwanangu. Mwanangu anataka kuolewa Nailam. Sasa asinisumbue. Kwa hiyo nakuomba Mama Dilamu, msisitize mwanao aachane na mwanangu. Mwanangu anataka kuolewa, kaa naye chini umwambie mwanangu anataka kuolewa na kuomba dada.
Basi mimi nimekuelewa.
Eh?
Nitamfikishia Dilam, nitakaa naye, nitaongea naye. Tena nashukuru sana kwa sababu umenifikishia mimi kama mzazi mwenzio.
Ndio.
Kwa hiyo haina shida.
Basi sawa, ndio hivyo, mfikishie.
Basi haya, asante, nashukuru.
Sawa.
Nitamfikishia.
Vipi Nailam?
Safi.
Kwema?
Kwema nini baba, siuongee?
Hivi Nailam, kwa nini unashindwa kujali hisia zangu? Nifanye kitu gani ili ujue kuwa nakupenda? Nailam, jue mwenzio naumia kwa ajili yako. Angalia macho yangu, yanaonyesha upendo wa dhati kwako. Tafadhali, nakuomba nipe nafasi hata kidogo Nailam, nakupenda.
Wewe vipi kwani? Hauna fursa ya kugusa mwili huu. Alafu nikuulize kitu kakangu. Hivi mtu akikwambia sipendi anamaanisha nini?
Anamaanisha kuwa hayuko tayari kuwa na wewe.
Vizuri sana. Sasa kama unalijua hilo, kwa nini unang'ang'ania kuwa na mimi?
Nailam, nakung'ang'ania kwa sababu nakupenda. Ni upendo ambao niko nao ndani ya moyo.
Sikia nikwambie, kunipenda kwako hakuwezi kubadilisha future. Moyo wangu ushampenda mtu mwingine. Na siwezi kubadilisha maamuzi kwa sababu nishakabidhi funguo za moyo wangu na yeye pekee ndiye anayejua password za mwili wangu. Kwa hiyo mimi sina maamuzi juu ya swala lako kakaangu. Labda nikusaidie kitu kimoja. Fanya hivi, nenda kwa Dilam, umwambie akupe funguo za moyo wangu ili ujaribu kuingia ndani ya moyo wangu. Huenda na mimi nikakupa nafasi ya kuishi ndani ya moyo wangu. Sawa, jaribu kufanya hivyo. Kama yeye atakuruhusu sawa, lakini mimi sina maamuzi kakaangu. Bye.
Dilam mwanangu,
Naam mama.
ulikuwepo wapi?
Nilikuwa mazoezini.
Lakini bado mwanangu kutembea. Usitembee ovyo.
Lakini madokta sema nifanye mazoezi.
Sawa? Lakini usikae muda kabla hujarudi nyumbani.
Sawa.
Sasa wakati narudi shamba nilikutana na mama Nilam.
Mama yake Nailam?
Kanipa ujumbe. Huo ujumbe umenisikitisha sana tu. Kanaambia uachane na mwanawe, muache aolewe.
Mama. Kwa mama yake Nailam kwa kumwambia nini niachane na Nailam, anataka kuolewa Nailam. Lakini Nailam mwenyewe mbona hajaniambia?
Sasa mimi ndo nimeambiwa na mama yake.
Basi mwanangu, mwache mtoto wa watu aolewe. Sije ukapata lawama bure na maisha yetu nayejua.
Mama. Sasa mama, lawama ya nini? Naila mume hajaniambia kama anaolewa.
Sasa mimi ndo kaniambia mama yake
Mimi siwezi kumwacha Naila bwana.
utakuja kuumia.
Lakini mama, mimi kuna siku nishakutana na mamake Naila muda kidogo. Akanambia nifanye nikatoe barua kwa sababu kuna wachumba wengi wanafika pale. Sasa unavyoniambia kwamba amesema niachane naye na yeye ashaniambia kwamba mimi nikatoe barua. Sasa mbona nichanganya?
Sasa hiyo barua ushapeleka?
Sijapeleka, si ndio naumwa hivi, napelekaje sasa?
Basi ndo maana akaambiwa yeye anataka aolewe kwa sababu anakuona wewe bado unaumwa. Hauna mpango wowote.
Filangi. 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 Wewe Filangi.
Sonia,
Vipi tena, mbona maeneo sio shwari kulikoni?
kawaida tu.
Kawaida? Kawaida vipi na haya maeneo hayafurahishi hata kidogo?
Yaani Sonia wewe acha tu. Lakini kawaida tu.
Kawaida vipi tena?
Yaani Sonia, sijui hata nikwambie nini.
Kawaida vipi Filangi? Unajua unashangaza lakini. Maeneo yenyewe sio mazuri, hayafurahishi, hayako sawa, unaniambia kawaida. Hauna stress.
Sonia, naomba nikuulize. Hivi mimi unavyoniona nina kasoro gani? Au nina kitu gani haswa kikubwa kibaya ambacho kinaweza fanya mtu mimi asinipende? Sonia, usinifiche. Kama labda nina tatizo lolote, naomba uniambie.
Tatizo? Hauna tatizo lolote. Wewe ni mzuri, mtanashati. Mbona uko vizuri lakini?
Hapana, mimi nahisi labda nina tatizo lolote. Na kama ndo hivyo unavyosema, mbona mimi Naila ananitesa, ananiumiza, ananifanya nakosa amani.
We. Nini? Nailam ni nani? Hivi nikuulize swali. Unakaa hapa uko hivi mazingira haya, yani sio rafiki kabisa, unamwaza Nailam. Hivi upoje? Hivi uko sawa wewe? Wewe Filangi. Naona kabisa hauko sawa. Kabisa hauko sawa. Nailam, Nailam, Nailam. Mimi kafikiri unawaza kitu cha maana. Okay. Basi sawa. Endelea kumwaza wewe Nailam wako. Hebu lione. Wewe.
Ah, mzee fulani. Vipi shehe? Fresh.
Sema ni mwanangu umenikalisha kishenzi.
Ah, si kuna mishi fulani nilikuwa naifukuzia hapa, si unajua si hapa mjini mnakaa hivi hivi.
Au sio?
Yeah.
Sasa nini Mr. Kasongo, yaani kitu ambacho nimekuitia hapa.
Yeah.
Kuna mchongo fulani hivi hapa nikupe.
Chongo wa hela.
Hela mwanangu kifanikisha?
Yeah.
Au hakika. Ishi koje? Unamfahamu binti mmoja hivi anaitwa Naila.
Nafahamu.
Yule binti ana mahusiano na mtu mmoja ambaye anaitwa Dila.
Sawa? Sasa yule Nela mimi nampenda. Sawa. Lakini kuna kazi moja ambayo nataka unisaidie kwamba wewe nataka uachanishe mahusiano ya Nailam na huyo Dila. Ila sasa staili ya kuachanisha kwake, wewe umfuatilie Nailam. Yaani uwe kama unamtongoza tongoza. Hata siku tena, yaani bizia ile siku nzuri ukute kwamba yeye yuko na Dila, yuko na Nailam. Unaenda pale. Wewe unajifanya kama yule Nailam ni mpenzi wako. Sawa.
Yeah.
Mbona umenikalisha jana, hujafika nyumbani, sio na nini? Alafu hela yeye, yaani kama mtu wako, sio unajua kama mtu wako, unaona ni mtu wako, so ushaye kutongoza bana.
Andika limeisha hilo.
Ushaye kutongoza mke anaweza kwambia nakuja alafu asije, ile style sasa.
Yeah.
Kwa jifanya kama mtu wako, hata kukataa vipi? Sawa. Wewe kaza. Ukifanya hivyo naamini huyo Dila atachukia. Nani akuchukia ataachana na wewe Nailam. Alafu mimi sasa nitapata nafasi.
Kuna hela bosi.
Hilo ondoa shaka, ila hapa ndo kwa babake.
Yeah.
Yaani mimi niwe hivi mwanangu afu nikose hela.
Ujue si mjini hapa tunapokaa, yani mchongo kama hiyo, yani tukipata yani lazima inyooke. Sasa je, kuna chochote kitu?
Ondoa shaka, nishakwambia ondoa shaka.
Kipo. Sasa Mr. Frank tusongee sana. Andika limeisha kuhusu mimi. Unasema nini mimi mwenyewe si unajua ile? Sijakula mpaka dakika hii.
Ah, wewe mzee unataka hela, sasa hivi unataka hela mwanangu.
Chochote kitu sinajua maisha yenyewe hapa mjini nakaa hivi hivi.
Sema nini, ondoa shaka, hili limeisha. Sema tu mwanangu kazi yangu ifanye kwa makini.
Andika limeisha
Alafu usichelewe kwa sababu hii chuma na niweke ndani mwanangu.
kama shida kuwatenganisha tu. Andika limeisha.
Au sio?
Yeah.
Mimi nataka kae ndani mwanangu.
Wewe andika.
Sasa hiyo ya maji mwanangu.
Sasa ongeza hata buku basi.
Buku tena.
Wewe vipi wewe Mr. Wewe tia buku hiyo.
Pesha na shida. Sema mwanangu pambana ili swali liishe mwanangu.
Basi kwa andika limeisha.
Au sio?
Kama yule andika limeisha mzee.
Nakuaminia mwanangu.
Oa hii hapa.
Poa. Fresh mwanangu.
Gudi babu.
Mwanangu sasa kichirapi.
Dilam, hizi taarifa kakufikishia nani? Hivi kuna kipi sichokijua kwenye moyo wangu au kuna ukweli upi usiojua kwenye moyo wangu? Eti mimi nataka kuolewa. Mimi nataka kuolewa. Mimi Dilam nitaolewa. Sio kwamba sitaolewa, nitaolewa. Lakini nitaolewa na wewe Dilam. Dilam, hizi taarifa sio za kweli. Kama ningetaka kuolewa ningekuambia tu.
Hauna sababu ya kutaka kunificha. Ya nini unifiche? We kama umeamua kufanya maamuzi, we niambie tu.
Dilam, naomba uniamini, mimi siolewi. Itakuwa njama za mama tu, nataka mimi na wewe tuachane. Niamini Dilam.
Naila mimi na akili timamu lakini sawa. Halafu mimi najielewa.
Nailam. Na maana muda wote unanikalisha hapa, kumbe upo hapa na bro mnapiga story. Sasa bora tu ungeniambia kwamba ukiona nachelewa ujue nipo na brother tunapiga story. Anyway, sio mbaya. Kishamalizana na bro, nipo nyumbani nakusubiri, ingia chapo mtaa.